Wewe ndiye Mungu wetu. Wewe ndiye Mungu wetu. Wewe ndiye Baba yetu. Wewe ndiye Baba yetu.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena, siku yetu ya pili ambayo leo ni siku ya maombezi na kesho tunaenda kumalizia. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndani ya hizi siku mbili utajionea mengi ambayo Mungu atafanya kwenye maisha yako. Ule uharibifu ambao ulikuwa ukifanyika mara kwa mara na ukashindwa kuudefeat, ninaamini kwa neema yake na kwa vitu hivi viwili ambavyo kwa hizi siku mbili tunazoenda kumalizia nazo, kila kitu kinaenda kumalizika. Amen. Kesho itakuwa ni siku yetu ya mwisho na tutakuwa tuna sadaka moja. Baadaye watakugaia bahasha kwa ajili ya hiyo sadaka ya mwisho, na baadaye nitakupa maelekezo juu ya hiyo sadaka ya mwisho na kwa nini tuna hiyo sadaka moja kesho, kwa sababu kesho ndio siku ya kufinalize. Jina la Bwana libarikiwe. Tutasoma mstari mmoja kabla hatujaingia kwenye maombi. Mathayo mlango wa 12 mstari wa 29.
Mathayo mlango wa 12 mstari wa 29. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake.
Bwana Yesu asifiwe. Anazungumzia kwa habari ya kuingia kwenye nyumba, lakini anazungumza, anasema unawezaje kuingia kwenye hiyo nyumba bila kwanza kudili na mwenye nguvu? Chochote ambacho unataka kukikomboa ndani ya nyumba, kuna mwenye nguvu ambayo anailinda hiyo nyumba, na hauwezi kuingia huko ndani ukachukua chochote au ukatoa chochote kama haujadili na huyu mwenye nguvu. Kwa lugha rahisi anazungumza, anasema chochote ambacho kinakaa ndani huwa kinakuwa na ulinzi. Na kwa maana ya leo anapozungumzia nyumba, tunazungumzia shimo. Bwana Yesu asifiwe. Jana nimekufundisha vizuri, nikamwambia kuna watu wako kwenye hayo mashimo, na haiwezekani adui akuweke ndani ya shimo alafu asiweke ulinzi. It is impossible. Ukisikia habari za watu ambao wametekwa, watakuelezwa sio tu walichukuliwa, ila walipohifadhiwa kulikuwa kuna ulinzi mkali. Ili uweze kutoka kwenye hilo eneo, ilikuwa lazima walinzi kwanza wawe defeated. Tunapozungumzia mashimo ya uharibifu, ndio maana jana nikazungumza nikasema, Ayubu anasema kuna kundi la watu ambalo lilikuwa linamsukumia kwenye njia ya uharibifu. Anapozungumzia hilo kundi, anazungumzia watu gani? Pamoja na kwamba kuna shimo, lakini kuna walinzi ambao wanakaa kuhakikisha vilivyomo ndani ya shimo havitoki. Hauwezi kuingia ndani ya hiyo nyumba ukafanya chochote kabla haujadili na hawa walinzi. Unajua, hakuna siku nimepokea message kama usiku wa jana kuamkia leo. Watu wameota, wengine wako nyuma ya nyumba zao, wengine wako Machame, wengine wako kwenye mifereji, alafu kuna joka juu linalinda. Ni Roho Mtakatifu alikuwa anakuonyesha uhalisia wa kile kitu ambacho tumejifunza. Wengine wamejiota wamefungiwa kwenye chumba cha chini, alafu kuna ulinzi mkali. Hauwezi kutoka huko kabla hatujadili na hao walinzi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema haiwezekani ukaingia ndani ya hiyo nyumba. It is impossible. Na ndio maana leo hii tunataka tudili na kila walinzi walioko kwenye haya mashimo. Wale waliopewa assignment kwamba John Sembatwa hatatoka kwenye shimo la uharibifu, wale ndio tunaanza kudili nao. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwamaliza hao, kesho ni kuchomoka tu, tutakuwa tunakuita tu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na nafikiri baada ya maombi ya kesho, tukifanya tu maombi tukimaliza, nitaita watu kama 5 6 watupe shuhuda nini kilikuwa kinatokea wakati wanaombea. Utashangaa. Kwa naongea na mtu mmoja jana, nikaa najaribu kumtia moyo. Anamuuguza mamake mgonjwa. Na jana wakati tunaomba tumeinamisha kichwa, ghafla akaona picha mamake anachimba shimo, alafu kamweka, alafu juu yake ameshika juu ya lile shimo kashika mkuki, anatembea juu ya ile shimo. Ikaanza kumsumbua kwa sababu kiuhalisia mamake anakaa naye na mamake ni mgonjwa, yeye ndo anayemtunza. Ndio maana tutakapoanza kuomba haya maombi, vitu vingi sana vitakuja kwenye uhalisia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tunaenda kudili leo na walinzi. Sasa hapa, kwa sababu sehemu ya leo ndio yenye sehemu kubwa sana ya wewe kushiriki kuliko kesho. Kwa leo tunapokuongoza kuomba, tunatamani uombe kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Na tutakapoanza kudili na hayo maroho ambayo yamekaa kama walinzi, roho za wanyama, wengine wataanza kuunguruma kama simba, wengine watatembea kama nyoka. Inategemea hilo shimo la huko kwenu linalindwa na mizimu gani. Wengine wanaweza kabweka kama mbwa. Lakini haijalishi nini kinatokea, tunachotaka leo ni kwamba hili eneo la pili ya siku ya pili tukaweke tiki. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna tiki ngapi? 3. Jana tumeweka, tumesikia neno na ufunuo. Leo tunadili na walinzi. Kesho tunatoka kwenye mashimo. Tukimaliza ibada tunajipongeza kwa soda ya baridi. Simama hapo ulipo. Tunaenda kumwabudu Mungu, alafu tunaenda kuingia kwenye maombi. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaenda kuingia kwenye maombi. Tunaenda kuingia kwenye maombi ya kudili na hawa walinzi. Wengine mtashangaa unaongea Kichaga, unaongea Kipare, sijui Kimarangu. Ndio utashangaa unakuwa mkali. Maana kazi yao ni kulinda mashimo. Sisi tunawaondoa kwenye hayo mashimo. Wengine watataka kupambana, lakini najua tuna wahudumu wazuri sana leo ambao watahakikisha kila kitu kinaenda vizuri. Amen. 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 Tunaenda kumwabudu Mungu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Yesu.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna.
Popote hakuna, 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 hakuna. Mwenye ishara kama wewe, kama wewe, oh, hakuna, hakuna mwenye ishara kama Yesu, kama yeye. Nguvu za giza, nguvu za giza, kwa jina lake, kwa jina la
Funika macho yako, nyosha mikono yako juu. Alafu nataka ukafuatilize haya ninayosema, unayatamka kwa kumaanisha. Maana tunaingia sasa kwenye hii vita ya kiroho, na hata kama uko online yatamke. Hata ukiona kuna wakati kinywa kinagoma, kinashindwa kutamka, jitahidi utamke. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, kupitia neno lako nimejua, nimetambua katika ulimwengu wa roho kuna shimo la uharibifu, la uharibifu, la uharibifu. Na hilo shimo linameza watu, linazamisha watu, na kila aliye kwenye shimo hakuna kitu kinaenda maishani mwake. Leo hii Bwana, nikiwa ninatambua kwamba wameniweka kwenye lile shimo, lile shimo la ukoo, lile shimo la kabila yetu, lile shimo la madhabahu yetu. Leo hii, leo hii, leo hii, kila walinzi, kila walinzi wanaosimamia hilo shimo ili nisitoke, kila walinzi wanaosimamia hilo shimo ili nisisogee, leo hii Bwana, leo hii Bwana, ile mizimu, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo inayosimamia nisitoke, ile mizimu iliyoapa kwamba uharibifu utakuwa sehemu ya maisha yangu, na wanafuatilia kuona sitoki, leo hii Bwana, wakapigwe, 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 wakapigwe. Kila roho, roho za wanyama, roho za wanyama, roho za wanyama, wale walinzi wa madhabahu za kwetu, wale simba Walio juu ya shimo, wale simba walio juu ya shimo, kuanzia leo hii, kuanzia sasa, kuanzia sasa, wakapigwe, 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 wakapigwe. Yale majoka, yale majoka, yale majoka, yale majoka, yakapigwe, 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 yakapigwe. Wale chui, wale chui, kila mnyama, kila mnyama, kila mnyama, roho zozote za wanyama zinazolinda nisitoke kwenye uharibifu, kwenye shimo, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, popote walipo, popote walipo, hata kama ni kijijini, hata kama ni kwenye miti, popote wanaponisimamia, kwa jina la Yesu, wakapigwe, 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 wakapigwe kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kila mlinzi, kila mlinzi, kila mlinzi juu ya shimo la uharibifu, juu ya shimo la uharibifu, akawekwe wazi, akawekwe wazi, akawekwe wazi. Waliosababisha vitu vyangu vikaharibika, kazi yangu ikaharibika, mahusiano yakaharibika, afya yangu ikaharibika, leo hii kisasi cha Bwana kiko juu yao. Kisasi cha Bwana kiko juu yao, kiko juu yao, kiko juu yao, kiko juu yao. Uharibifu uliodumu kwa muda mrefu, uharibifu uliokaa kwa miaka mingi, kwa sababu yao, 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 leo hii, leo hii, leo hii, kisasi cha Bwana kikawe juu yao, kikawe juu yao. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko tayari kuwashughulikia mmoja baada ya mwingine, hata kama liko kundi, hata kama yuko mmoja. Leo hii unawasambaratisha, unawasambaratisha, unawasambaratisha. Asante Roho Mtakatifu, na mimi niko tayari. Amen. Nyosha mikono yako juu. Wale walinzi mnaohakikisha anakaa kwenye uharibifu, mnaohakikisha atoki kwenye huo uharibifu, ninaruhusu moto sasa, ninaruhusu moto sasa. Popote mlipo, umoto wa Roho Mtakatifu wafate, uwafate kokote mliko, kokote mliko, kokote mliko, kokote mliko. Yes, huo moto unapita sasa, huo moto unapita sasa, huo moto unapita sasa. Ndio maana unaona kuna vitu vinapanda, ndio maana unaona vitu vinatoka. Ni hao walinzi, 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 walinzi kutoka kwenye hao mashimo, hao walinzi, hao walinzi, hao walinzi, hao walinzi. Yes, yes, huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto umepita. Ile mizimu iliyo hapa, ile mizimu iliyo hapa kwamba hautoki, watakulinda usitoke, watakulinda usitoke. Yes, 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 yes.
Pita sasa, moto rao unapita sasa juu ya hao walinzi, juu ya hao walinzi, juu ya hao walinzi wa kwenye mashimo, juu ya hao walinzi wa kwenye mashimo. Moto rao, moto rao, moto rao unapita, moto rao unapita, moto rao unapita, moto rao unapita juu ya hao walinzi, juu ya hao walinzi, wale wakina Simba, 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 wale wakina Simba, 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 Simba. Wale walinzi wanaoitwa simba ambao wanakaga pembeni ya mashimo, chini ya ule mti, chini ya ule mti ambako kuna shimo, wale wakina simba, wale wakina simba, hao walinzi wanaoitwa simba, hao walinzi wanaoitwa simba. Haya, simba, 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 unguruma hivyo, simba, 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 simba nakuita, simba nakuita, simba nakuita, simba nakuita. Umekaa pembeni ya shimo, simba, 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 simba. Wewe ulikabidhiwa, wewe ulikabidhiwa shimo la ukoo. Simba ulikabidhiwa, simba ulikabidhiwa, simba ulikabidhiwa shimo la ukoo, simba ulikabidhiwa shimo la ukoo, simba ulikabidhiwa shimo la ukoo. Simba, simba, kuna hali unaisikia kwenye kifua, kuna hali ya kulipuka unaisikia kwenye kifua. Mara nyingi mlinzi anaitwa simba waga anajazaga hasira, waga anajazaga hasira, waga anawekaga hasira. Haya, hawa wakina simba, hawa wakina simba, hawa wakina simba, paka mara tatu. Walinzi wote wanaoitwa simba, paka mara tatu, paka mara tatu. Na check out, na check out, na check out, na check out. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza, simba, simba dume, simba dume. Wewe mlinzi unaitwa simba dume. Hayo masimba dume anafanya fujo, ndio hao wanafanya fujo, ndio hao wanafanya fujo. Wewe simba juu dume uliowekwa kwenye shimo kuzuia watoto wa kike wa kwenye hiyo familia, watoto wa kiume wa kwenye hiyo familia, watoto wa kike wa kwenye hiyo familia, kila posaka kimbiani huko nje, anakimbia. Haya simba, haya simba, haya simba, haya simba, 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 simba. Wao walikabidhiwa kwa damu, kwa damu, kwa damu. Kila mlinzi anaitwa simba aliyekabidhiwa shimo kupitia damu, kupitia damu, kupitia damu, kupitia damu. Wako wapi wanawake waliokabidhiwa kwenye ulinzi wa simba ili wasiolewe? Wamefichwa kwenye mashimo, wamefichwa kwenye mashimo. Wanawake wanaopaswa kuolewa, kubeba watoto, kuwa wafanyabiashara, kuwa na kazi, kuwa na maisha bora, lakini simba dume alikaa kwenye shimo, alikaa kwenye shimo, alikaa kwenye shimo, alikaa kwenye shimo. Simba, simba, panda na hiyo hasira, panda na hiyo hasira, panda, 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 panda. Simba panda, simba panda, simba panda, simba panda. Kuna hali unaisikia kwenye kifua, kuna hali unaisikia kwenye kifua, ndio simba anapigwa. Kuna hali unaisikia kwenye kifua, kuna hali unaisikia kwenye kifua, kuna hali unaisikia kwenye kifua. Kuna moto unapita kwenye kifua, kuna moto unapita kwenye kifua. Kuna hali watu wanasikia vichomi, kuna hali ya vichomi unaisikia, kuna hali ya vichomi unasikia, kuna hali ya vichomi unasikia, kuna hali ya vichomi unasikia. Altar for altar, altar for altar. Wewe simba, madhabahu ya Mungu na ikupiga leo. Simba jike, simba jike, simba jike, simba jike. Wewe simba jike, wewe ambaye kuhani anaitwa shangazi, waga anafanya kazi na wewe. Wewe simba jike, kuhani anaitwa shangazi, waga anafanya kazi na wewe. Haya, check out, check out, check out, check out.
Simba jike, Simba jike unapigwa sasa, Simba jike unapigwa sasa, Simba jike unapigwa sasa, unapigwa, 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 unapigwa. Wewe Simba jike, Simba jike, Simba jike, unazuia wasiolewe, unazuia wasiolewe, unazuia wasiolewe. Wewe Simba jike, Simba jike, Simba jike, umeshika ndoa zao, umeshika ndoa zao, unapigwa sasa, unapigwa sasa, unapigwa sasa, unapigwa sasa. Simba jike, Simba jike, Simba jike, unapigwa sasa, unapigwa sasa, unapigwa sasa. Simba jike, Simba jike, Simba jike, Simba jike. Wewe Simba jike nakuita Simba jike, umeshika uzao wao, umeshika uzao wao, umeshika uzao wao. Simba jike, Simba jike, Simba jike, nakuita Simba jike, Simba jike, Simba jike, unashika uzao wao, umeshika uzao wao. Simba jike, Simba jike, Simba jike, Simba jike, umeshika uzao wao. Nakuita, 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 Unaachia, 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 unaachia. Umekabidhiwa madhabahu, umekabidhiwa mashimo, umekabidhiwa mashimo. Ninakuita sasa, kuita sasa. Unaachia, unaachia, unaachia mabinti, unaachia mabinti, unaachia mabinti, unaachia mabinti, unaachia, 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 unaachia. Anaita majoka, malaika majoka, majoka familia, majoka familia, majoka familia, majoka familia, majoka, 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 majoka walinzi wa familia. Naita, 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 majoka, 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 naita majoka wa familia, naita majoka wa familia. Wamejivirikisha kwenye mashimo, wamejivirikisha kwenye mashimo. Na kuita majoka, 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 unapigwa sasa.
Ninaona kamba, na hii kamba imefungwa watu kwenye shingo. Kamba, kamba, kamba. Na hii ni nila, hii kamba ni nila ambayo watu ambao kwao mlinzi ni chui imewaunganisha na hao wanaoteswa na walinzi wanaitwa chui. Kuna namna mikono yako itakuwa inatoa kama kucha. Haya, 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 wakina chui, hao walinzi wanaoitwa chui, hao walinzi wanaoitwa kina chui ambao wameunganisha hao, wameunganisha kwa hiyo nila. Haya, chui, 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 chui. Wewe mlinzi wa madhabahu unaitwa chui. Wewe mlinzi wa madhabahu unaitwa chui. Wewe mlinzi wa madhabahu, mlinzi wa madhabahu, mlinzi wa madhabahu, mlinzi wa madhabahu unaitwa chui, unaitwa chui. Wewe mlinzi wa madhabahu. Haya, hao wakina chui, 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 wakina chui, wakina chui, wakina chui, mlokaa kwenye mikono yao, mlokaa kwenye mikono yao ya kushoto, mlokaa kwenye mikono yao ya kushoto. Wewe chui, wewe chui uliyekaa kwenye mkono wa kulia, chui, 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 fire, fire, fire. Hiyo nira inakata, hiyo nira inakatika, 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 hiyo nira, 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 nira ya hao wakina chui, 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 chui. Fire of the Holy Ghost. Fire, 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 fire.
Hao chui, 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 chui. Tunaita chui, hao chui wa familia, hao wanaokunywa damu za matambiko, wanakunywa damu za matambiko, wanakunywa damu za matambiko, wanakunywa damu za matambiko. Hao chui, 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 chui. Naita chui, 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 chui. Wanakunywa damu za matambiko, wanakunywa damu za matambiko, wanakunywa damu za matambiko, wanakunywa damu za matambiko, wanakunywa damu za matambiko za familia. Ninaita walinzi, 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 walinzi. Wanapigwa sasa, wanapigwa sasa, wanapigwa sasa, wanapigwa sasa, wanapigwa sasa. Wanaleta uharibifu kwenye ukoo, wameleta uharibifu kwenye ukoo, wameleta uharibifu kwenye ukoo. Hao wanapigwa sasa, wanapigwa sasa. Hao walinzi wanapigwa sasa, hao walinzi wanapigwa sasa, hao walinzi wanapigwa sasa, wanapigwa, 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 wanapigwa. Ni moto, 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 moto. Ni moto kwa walinzi, moto kwa walinzi. Ni moto lao, moto lao, moto lao. Ni moto lao kwa walinzi, ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao.
Yes, nyosha mkono wako kulia juu. Kuna wengine wamefukiwa kwenye yale mashimo ya kwenye ukoo zao, zile madhabahu nyuma ya nyumba ya nyumba zao, vijijini wamefukiwa huko, na kuna walinzi wamezunguka hayo mashimo. Kuna walinzi wamezunguka hayo mashimo na wameapa kwenye uchumi, huyo hatutamwachia. Uharibifu utakuwa pamoja naye kwenye uchumi. Hakuna atakachogusa, hakuna atakachofanya. Uharibifu utakuwa pamoja na yeye. Uharibifu utakuwa pamoja na yeye. Na wanahakikisha utoki kwenye hilo shimo la uharibifu. Ni kwenye uchumi ndo hao. Ni kwenye uchumi, ni kwenye uchumi wako, ni kwenye uchumi wako. Yes, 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 yes. Hao walinzi, hao walinzi walioshikilia, hao walinzi waliohakikisha uharibifu kwenye hilo shimo, kwenye hilo shimo. Hao walinzi, hao walinzi, hao walinzi, hao walinzi, hao walinzi. Hiyo mizimu, wewe babu, wewe babu, wewe babu, wewe babu unanisikia, wewe babu unanisikia, wewe babu unanisikia, wewe babu unanisikia, wewe babu unanisikia. Haya, kimbia, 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 kimbia. Haya, wewe babu, wewe babu, kimbia,
Kimbia, achia, kimbia, achia, kimbia, achia, kimbia, achia. Unahakikisha hatoki kwenye uharibifu. Leo hii huo moto kufuate. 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 Popote ulipo, popote ulipo, wewe mzimu wa babu, wewe mzimu wa babu, wewe mzimu wa babu, unanisikia, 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 unanisikia. Wewe mzimu wa babu, wewe mzimu wa babu, wewe mzimu wa babu, wewe mzimu wa babu, unasimamia sitoke, unasimamia sitoke, umesimamia sitoke, unasimamia sitoke, asitoke, asisogee kwenye uchumi, asitoke, asisogee kwenye uchumi. Fire, fire, fire! Huo moto kufuate, huo moto kufuate, huo moto kufuate, huo moto kufuate, huo moto kufuate.
Huo mzimu wa babu uliokaa kwenye boma, huo mzimu wa babu uliokaa kwenye boma, huo mzimu wa babu uliokaa kwenye boma. Au chomoka, chomoka, chomoka. Moto uliokufuata polipo, moto uliokufuata ulipo, moto uliokufuata ulipo. Umekaa kwenye boma, umekaa kwenye boma, umekaa kwenye boma la ukoo, umekaa kwenye boma la ukoo. Moto uliokufuata, moto uliokufuata polipo, moto uliokufuata polipo. Umekaa kwenye boma la ukoo, umekaa kwenye boma la ukoo. Moto ulio, moto ulio, moto uliokufuata, moto uliokufuata polipo. Umekaa kwenye boma la ukoo, umekaa kwenye boma la ukoo. Mzimu wa babu, mzimu wa babu, mzimu wa babu, mzimu wa babu, shika moto, shika moto, shika moto. Moto uliokufuata polipo, moto uliokufuata polipo, moto uliokufuata polipo. Moto, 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 moto. Ni moto uliokufuata polipo. We mzimu wa babu, mzimu wa babu, mzimu wa babu, mzimu wa babu, unaungua, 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 unaungua. Moto uliokufuata polipo, ni moto uliokufuata polipo, ni moto uliokufuata polipo, ni moto, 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 moto.
Kuna watu wanasikia miguu yao mizito na ni kama miguu inacheza, ni kama miguu inacheza, lakini unasikia kuna uzito kwenye miguu. Unasikia kuna uzito kwenye miguu, unasikia kwenye uzito kwenye miguu. Maana uzito, miguu ikiwa mizito huwezi kukimbia, huwezi kusogea, hauwezi kutoka kwenye hilo shimo. Maanake wameshikilia hiyo miguu yako, ulinzi wao wameweka kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo miguu. Haya, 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 waliokaa kwenye magoti, kwenye miguu, kwenye magoti, kwenye nyayo, kwenye magoti, kwenye nyayo, kwenye magoti, kwenye nyayo, kwenye magoti, kwenye nyayo, kwenye magoti, hao walinzi, hao walinzi, hao walinzi, hao walinzi, hao walinzi. Wewe babu uliyekaa kwenye hiyo miguu, tumekuona sasa, umewekwa wazi sasa, umewekwa wazi sasa. Moto kushike, moto kushike, moto kushike, moto kushike, moto kushike.
Haya, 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 fire, fire! Ile mizimu ya kina babu iliyokaa kwenye visigino, iliyokaa kwenye visigino, kwenye visigino vya miguu yao, kwenye visigino vya miguu yao, kwenye visigino vya miguu yao, kwenye visigino, kwenye visigino, kwenye visigino. Wale walinzi wanaozuia hatua, wanaozuia hatua za umiliki. Haya, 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 walinzi wanaozuia hatua za umiliki, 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 wale ambao vitu vinapita kwenye mikono yao lakini havibaki, lakini hawana hati miliki. Damu ya Yesu, shughulika nao walinzi wanaokaa kwenye visigino, kwenye visigino vya miguu yao, kwenye visigino vya miguu yao, kwenye visigino vya miguu yao, kwenye visigino, kwenye visigino, kwenye visigino. Miguu inaachiliwa, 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 miguu inatoka, miguu inatoka, nyayo zinatoka, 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 miguu inatoka, miguu inatoka, miguu inatoka. Nyosha tu mkono wako juu. Kuna wale walinzi ambao wamekaa kwenye ufahamu, ufahamu, ile mizimu ya kina shangazi ile, wale wa kina shangazi wale ambao wanashirikiana hao walinzi, hao wanyama, iwe ni simba, iwe ni chui, iwe ni lile joka, lile joka ambalo kazi yake ni kula ndoto za watu. Lile joka, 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 lile joka, lile joka ambalo kazi yake ni kuharibu maono, kazi yake ni kuharibu fahamu, kuharibu ubunifu, kuharibu fahamu, kuharibu akili, Kuharibu akili, kuharibu akili, kuharibu akili, kuharibu akili, kuharibu akili. Haya, hao walinzi wanaoshikilia akili, hao walinzi wanaoshikilia akili, hizo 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 akili, wale walinzi waliotengeneza hali ya kusahau, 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 kusahau. Wale walinzi, wale walinzi wanaoshirikiana na mizimu ya kina shangazi, mizimu ya kina bibi. Haya, mizimu ya kina bibi, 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 hiyo mizimu ya kina bibi, kupitia vitovu, kupitia vitovu vilivyowekwa kwenye hayo mashimo ya uharibifu, kupitia vitovu vilivyowekwa kwenye hayo mashimo ya uharibifu, mkashika fahamu, mkashika akili, mkashika fahamu, mkashika akili. Leo mna check out, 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 leo mna check out. Akili zinaachiliwa, fahamu zinaachiliwa, ubunifu unaachiliwa, ubunifu, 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 akili. Rabasakapa jarabasokoya terabasokotika rabasikandaya terabosa jikoraba. Akili zinaachiliwa, akili zinaachiliwa. Nyosha tu mkono wako juu. Kuna watu kwenye familia yao, kuna siri ya watu kuchanganyikiwa, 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 kuchanganyikiwa. Ni kuna walinzi wanaosimamia ambao wanashirikiana na kina shangazi, mizimu ya kina shangazi, mizimu ya kina babu, mizimu ya kina bibi. Haya, wanaachia, wana check out, wana check out kila akili iliyoshikiliwa huko, kila akili iliyohifadhiwa huko, kila akili iliyochanganywa huko, hali ya kuchanganyikiwa, hali ya kuchanganyikiwa. Haijalishi ni umri wa miaka mingapi, umetengenezwa kwa ajili ya watu kuchanganyikiwa. Haijalishi ni umri upi, damu ya Yesu, uweza wa Yesu, upite, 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 upite. Wakombolewe sasa, wakombolewe sasa, wakombolewe sasa, wakombolewe.
Hizo fahamu zikombolewe sasa, hizo fahamu zikombolewe sasa, hizo fahamu zikombolewe sasa, hizo fahamu zikombolewe sasa. Ni moto leo unapita kwenye hizo fahamu, ni moto leo, ni moto leo, ni moto leo, ni moto leo unapita kwenye hizo fahamu, ni moto leo unapita kwenye hizo fahamu. Au fahamu unakombolewa, unakombolewa, unakombolewa. Huo fahamu unakombolewa, unakombolewa, unakombolewa. Hizo fahamu, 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 fahamu. Hizo fahamu zinakombolewa sasa, hizo fahamu zinakombolewa sasa, hizo fahamu zinakombolewa sasa. Wanakuachia, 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 wanakuachia sasa, wanakuachia sasa, wanakuachia sasa, wanaachia ufahamu sasa, wanaachia ufahamu sasa, wanaachia ufahamu sasa, wanakuachia, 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 wanakuachia. Moto, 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 moto kwenye hizo fahamu, moto, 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 moto kwenye hizo fahamu. Wanakuachia, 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 wanakuachia. Oh, ni moto unapita, wanakuachia.
Sema kwa jina la Yesu. Weka mkono mmoja kwenye nafsi, kwenye moyo wako. Weka wa kulia. Sema kwa jina la Yesu. Wale walinzi ambao husimamia amri ya aliyewaweka, hao walinzi katika hilo shimo la nyumbani kwetu. Tamka jina la ukoo wa kwenu, upande wa baba wako. Tamka Sembatwa, tamka la kwenu, tamka la kwenu. Ndio tunamalizia hapo. Tamka, tamka. Kuna wengine katikati ya kutamka tu jina la ukoo, walinzi wanakimbia, wanakimbia, wanakimbia. Tamka tu, tamka jina la ukoo mara tatu. Sema nalitamka jina la ukoo wa kwetu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya pili. Natamka jina la ukoo wa kwetu mara ya tatu, mara ya tatu. Kila amri iliyotolewa na mkuu wa ukoo Na mkuu wa ukoo katika shimo, na mlinzi anaifuata hiyo amri. Wewe amri, wewe amri, wewe amri, amri ya mauti, amri ya mauti, amri ya mauti, amri ya mauti iliyovuviwa na walinzi. Sema usiku wa leo, kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, kama kusini ilivyo mbali na kaskazini, ndivyo usiku wa leo, ndivyo usiku wa leo, ile amri inayoitwa mauti ambayo inatokana na shimo la uharibifu ambao hao walinzi wanasimamia, najiachanisha nayo, najiachanisha nayo, najiachanisha nayo, najiachanisha nayo, najiachanisha nayo. Hali ya vitu kupita kwenye mikono yangu na kufa, asaidiwe hapa mbele. Hali ya vitu kupita kwenye mikono yangu na kuharibika, fursa kuja, fursa kuja, fursa kuondoka, vitu kuja, vitu kunikimbia. Usiku wa leo, usiku wa leo, hiyo sumu iliyoachiliwa kwenye maisha yangu kupitia hao walinzi, kupitia hao walinzi, kwa sababu ya amri waliopewa, waliopewa, magonjwa, magonjwa, magonjwa yaliyoko kwenye mwili wangu, kwenye damu yangu, kwenye mifupa yangu, leo, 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 kila ugonjwa unaosimamiwa na walinzi kupitia amri iliyowekwa ya mauti, toka, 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 toka. Kansa, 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 kisukari, presha, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kupoza, kila magonjwa sugu yaliyoachiliwa na walinzi wanasimamia, usiku wa leo, kaushwa, kaushwa, toka kwa jina la Yesu. Kila magonjwa yaliyoko nyumbani kwetu kwa sababu ya shimo, kwa sababu ya shimo na ule umri ambao waga wameuweka, na kila anayefika kwenye huo umri ugonjwa utokea, ugonjwa unatokea, ugonjwa unatokea. Sema mimi, tamka jina lako. Mimi John, tamka la kwako. Magonjwa hayatanipiga tena, wala tauni haitanipiga tena. Kila ugonjwa toka, toka, toka. Kataa hayo magonjwa, nakupa dakika mbili. Kataa, kataa. Katikati ya kukataa yanatoka. Yes, magonjwa yanatoka. Yes, magonjwa yanatoka. Magonjwa yanatoka. Kisukari kinaondoka. Pressure inaondoka. Magonjwa ya moyo yanaondoka. Kupooza kunaondoka. Magonjwa ya tumbo, magonjwa ya tumbo, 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 matumbo kujaa gesi, matumbo kujaa gesi, magonjwa ya viungo yote yanaondoka, yote yanaondoka, yote yanaondoka. Kama ni sumu ya huo ugonjwa unautapika, any poison, any spiritual poison within your body, within your body, within your body. Check out, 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 check out. Magonjwa yanakimbia, magonjwa yanakimbia, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka. Hakuna aliyeingia na ugonjwa hapa ataondoka nao leo. Hakuna aliyeingia na ugonjwa hapa. Hakuna anayeangalia online akiwa na ugonjwa na utabaki. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire. Moto rao unapita kwenye mapafu, unapita kwenye figo, unapita kwenye maini, unapita kwenye mbavu. Magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka. Hiyo Haitafanyika. Hiyo operation haitafanyika as long as ni walinzi wameiweka ili mauti ikae kwenye lango. Rabasakata teratarade. Watu wanatapika, wanatapika hayo magonjwa, wanatapika hayo magonjwa. Gonjwa liliomuua mama yako linaondoka sasa. Gonjwa liliomuondoa mama yako. Kuna mtu mama yako alifariki kwa ugonjwa wa ghafla, kwa ugonjwa wa ghafla, kwa ugonjwa wa ghafla. Huo ugonjwa unaondoka, huo ugonjwa unaondoka. Watu wanasikia hali ya kukata kamba. Kuna hali unaisikia kwenye mikono yako ya kukata kamba. Ni magonjwa yanaondoka, ni magonjwa yanaondoka, ni magonjwa yanaondoka, ni magonjwa yanaondoka. Magonjwa yalioingia kwa uovu, walinzi wakapata nguvu. Magonjwa, sadaka za wanyama zilizotolewa kwenye lango la mshimo la uharibifu zikakaribisha magonjwa, leo yanaondoka, leo yanaondoka. Hali ya kupoza, kuanguka ghafla na kupoza, kuanguka ghafla na kupoza, hali ya kupata stroke, hali ya kupata kansa, kansa, vimbe zinaondoka, zinaondoka. Magonjwa ya kuchanganyikiwa yanaondoka, yanaondoka. Bado dakika 3. Hebu omba, kataa hayo magonjwa. Hebu omba, kataa hayo magonjwa, kataa hayo magonjwa. Wewe Mungu amekusimamisha leo mahali palipobomoka, amekuweka leo mahali palipobomoka. Vidonda vya tumbo vinakauka, vinakauka, vinakauka. Allergy zinaondoka, allergy zinaondoka, allergy zinaondoka, allergy zinaondoka, allergy zinaondoka, allergy zinaondoka, allergy zinaondoka. Kila restriction uliopewa kwenye kula vyakula kwa sababu ya magonjwa, hayo magonjwa yanaondoka, hayo magonjwa yanaondoka. Amri ya magonjwa inaondoka, amri ya magonjwa inaondoka, amri ya magonjwa inaondoka, amri ya magonjwa inaondoka. Kataa hayo magonjwa, kataa hayo magonjwa, kataa hayo magonjwa, kataa hayo magonjwa. Kuna watu magonjwa yamewekwa tu ili uchumi wao uharibike. Kuna watu magonjwa yamewekwa tu ili uchumi wao uharibike. Leo upo mzima, lakini kuna ugonjwa umeupanda kesho. Kuna ugonjwa umewekwa mwaka ujao. Leo uko mzima, lakini kuna ugonjwa umeupandikiza. Unasubiria wakati wa inuko lako ndipo na wenyewe utokee. Leo tunaondoa, leo tunaondoa, leo, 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 leo fire inapita kwenye mfumo mzima wa damu, kwenye mifupa, kwenye nyama ya mwili wako. Rapa sakapo, rapa shekitika, yapo sakotaya, rapa sokotika. Huo mguu hautakatwa, huo mguu hautakatwa. Kuna umri ukifika nyumbani kwenu, watu wanaumwa kisukari, vidole vinakatwa, miguu inakatwa. Kwa neno la Bwana usiku wa leo, walinzi hao wanaosimamia magonjwa wanatoka, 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 wanatoka. Kisukari, kisukari, kisukari ondoka, presa ondoka, ukimwi ondoka, ukimwi ondoka, TB ondoka, kifua kikuu ondoka, kifua kikuu ondoka, homa ya mapafu ondoka, homa ya mapafu ondoka. Kila kiungo kimeachiliwa sasa, kimeachiliwa na walinzi sasa, kimeachiliwa na walinzi sasa. Sema kwa jina la Yesu. Sema nachora mstari, nachora mstari, chora kabisa. Mizimu ya ukoo hamtavuka nilipo kuachilia hayo magonjwa, kuachilia hayo magonjwa, kuachilia hayo magonjwa. Amri ya mauti kupitia magonjwa leo nimeishinda kwa jina la Yesu.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi.
Jina la Bwana libarikiwe. Makofi bado hayatoshi. Piga makofi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Haleluya. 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 Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hii sehemu ya kwanza. Nilikuwa naombea watumishi wa Mungu leo, nataka ni reserve sauti yangu kwa ajili ya fainali ya kesho. Naombea kwa sababu kazi ya kesho itakuwa ni patashika nguo kuchanika. Kwa acha leo kidogo nijireserve kwa ajili ya kitu ambacho Mungu anaenda kufanya kesho. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kitu ambacho amefanya leo. Amen. Kwa ajili ya walinzi. Kesho tuna kazi moja tu. Kesho ni kuita mikoa na kuita makabila. Kila mtu aliyoko kwenye mashimo ya makabila, kama uko Moshi, kesho tukiita tu Moshi, utaona Wachaga watakavyopiga kelele. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kitu ambacho tunataka ufanye, utachukua karatasi yako. Unaweza ukaketi. Utachukua karatasi yako, utaandika jina lako Sunbella, alafu utaandika jina la ukoo Kyando, alafu utaandika jina la kabila Mkinga. Bwana Yesu asifiwe. Sunbella Kyando Mkinga. Sasa wewe ukiandika usiandike jina langu mimi. Andika jina lako, andika jina la ukoo wako, andika na kabila. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kesho tunaanza kutoka kwenye mashimo. Na kesho watu wengi sana watapata shida. Tukiita mashimo ya uharibifu kwenye eneo la uchumi, manake kila aliyekuwa amewekwa kwenye hao mashimo na uharibifu wako kwenye uchumi atakuwa anachomoka. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Utachukua kesho, tutakuwa na sadaka moja kama ambavyo nimesema mwanzoni. Ukichukua hiyo karatasi yako, utaweka kwenye bahasha yako, utaweka na sadaka yako ya kesho, sadaka ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kukutoa kwenye hilo shimo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa waga na washauri watu kuandaa sadaka. Sadaka hatuweki pale getini. Sadaka tunaanza kuiandaa leo. Tunaiombea usiku, tunaiombea asubuhi, tunaiombea mchana, alafu kesho tunaiwasilisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kesho tutafanya maombi maalum ya kutoka kwenye hao mashimo. Alafu sisi watumishi wa Mungu tutashuka pia huko chini. Amen. Tutashuka huko chini, tutakuita kwenye kuweka mkono kwenye kichwa, kuhakikisha unachomoka huko kwenye hilo shimo ulilopo. Iwe ni shimo jana nilisema, au liwe ni handaki, lakini lazima ufanyaje? Chomoke.